Ile value hailingani na heshima ya pesa anayotoa rais kuwakabidhi wananchi. Kwa wachezaji muda mwingi wanaipigania heshima ya fedha anayetoa mkuu wa nchi. Sorry. Kwa hiyo tumpongeze sana mama yetu, anatuunga mkono na anakuwa rais wa kwanza kuhudhuria fainali, kwa sababu bila shaka yote kama nafasi yake itamruhusu, ikimpendeza, fainali ya tarehe 28 atahudhuria. Ninavyoiona kwa Mama Samia, ninavyomuona, unaachaje kuhudhuria fainali ya historia? Fainali ya kwanza kuchezwa Benjamin Mkapa Stadium ya CAF Confederation. Sio tu rekodi ya Yanga ndio timu ya kwanza kucheza final ya Federation Cup, ndio timu ya kwanza kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa toka uzinduliwe 2007 kucheza final. Final ya kwanza ndio kufanyika kesho kutwa. Una miaka ule uwanja almost 17 years, haujawahi kucheza final ya CAF. Haujawahi. Yanga inakwenda tarehe 28 kutengeneza historia nyingine, licha ya ile historia ya kupoa dege kubwa na nini na kucheza fainali ya CAF. Pamoja na yote haya, tusibweteke. Yani tusione yani tayari tushamaliza kazi. Kazi ni kikombe. Of course, ikitokea bahati mbaya na Mungu atunusuru, tumepoteza, wachezaji hawatudai kabisa kabisa kabisa, lakini wanayo ndoto. Siku moja nilimwambia yule Tuisila Kisinda, nikamwambia Kisinda, kuna mafanikio binafsi ya klabu alafu kuna mafanikio binafsi ya mchezaji mmoja mmoja. Nikamwambia unafahamu kwamba wewe ukishinda fainali hii ya CAF utakuwa ndio Mwafrika wa kwanza kuumbwa kuwahi kushinda fainali mbili za CAF Confederation na klabu mbili tofauti mfululizo, back to back. Akasuka. Nikamwambia yes, hakuna mchezaji yoyote Afrika aliyewahi kushinda back to back ya kombe la CAF Confederation na klabu mbili tofauti. Wewe unakuwa wa kwanza. Umeiona historia yako itakavyoandikwa kwa wino wa dhahabu na Afrika. Unatengeneza rekodi yako ambayo hajafanya mtu yote. Hajafanya Abedi Pele, hajafanya Juwea, hajafanya sio Marima.